Kutoka NYTV. Hii ni NYTV, mtazamaji wetu mzuri, ni kukaribishe sana kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi maalum ambacho kinakujia kila siku za Jumamosi hapa hapa NYTV. Sasa leo tumetoka Dar es Salaam kidogo, tumekuja huku karibu, yani mwanzo kabisa mwa kuelekea Bagamoyo. Tumekuja kwenye kanisa zuri la TAG, eneo moja linaitwa Kiharaka na kanisa hili linaitwa Ebeneza Mission Center. Tumekuja kuonana na mchungaji James ambaye yeye ni mwanzilishi wa kanisa hili katika eneo hili la Kiharaka. Kwa tukafunga safari tuje tuone huduma anayoifanya, tuje tuone kanisa ambalo limefanyika baraka katika eneo hili. Halikuanza hivi kama unavyoliona. Yako mengi sana ya kujifunza siku ya leo, nikukaribishe. Kama huja subscribe, subscribe. Lakini pia share linki na watu wengine waweze kujionea huduma na utumishi mkubwa ambao unaendelea hapa katika eneo la Kiharaka. Tumeshafika, tutaenda ofisini kwa ajili ya kwenda kuongea na mchungaji. Karibu sasa tuweze kufuatana na mimi. Unaangalia NYTV, hiki ni kipindi maalum na leo tuko mbali kidogo na Dar es Salaam, tuko mwanzoni mwa Bagamoyo, eneo linaitwa Kiharaka. Huku tumekuja kuongea na mchungaji James. Yeye ni mchungaji kiongozi wa kanisa zuri la TAG linalofahamika kama Ebeneza Mission Center. Liko eneo moja linaitwa Kiharaka. Huku tumekuja kuongea naye mambo mengi ya msingi, huduma anayoifanya, mafanikio na mambo mengi utapata kuyajua hapa hapa kwenye kipindi chako kizuri ambacho ni kipindi maalum. Mimi ambaye nakuletea ripoti hii naitwa Esther John, na kama huja subscribe, subscribe, lakini unaweza ukashare link na watu wengine. Usisahau kulike, kucomment, tutasoma comment yako na tutaifanyia kazi. Karibu sana, tunaanza pamoja, tayari tuko ofisini, hapa ni kwa mchungaji na utaweza kumsikia akiongea yeye mwenyewe. Karibu tuanze kwa pamoja mpaka nitakaposema kwa heri. Karibu sana. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Habari ya majukumu,
Salama kabisa.
habari ya huduma na utumishi?
Tunamshukuru Bwana Yesu.
Asante. Huku tuko Kiharaka. Kiharaka panasemaje?
Kiharaka ni pazuri kama mnavyoona, hali ya hewa nzuri na mji ni mzuri. Karibuni sana.
Asante. Moja kwa moja labda utuambie tu majina yako ni nani, utambulisho uliokamilika ili mtazamaji aweze kukufahamu vizuri.
Amen. Majina yangu naitwa Mchungaji James Deus, ni mchungaji kiongozi na mwanzilishi wa kanisa hili la Ebeneza Mission Center, kanisa ambalo liko chini ya Tanzania Assemblies of God. Na mimi ni mme wa mke mmoja anaitwa Rosemary, lakini pia ni baba wa watoto watatu, wa kike wawili na wa kiume mmoja. Karibu sana.
Asante kwa utambulisho huo, naamini kabisa mtazamaji atakuwa hana mashaka. Sasa NYTV tumekufikia hapa kwenye ofisi yako kuweza kwanza kuliona kanisa, lakini pia kuzungumza na wewe kujua huduma ambayo unaifanya mahali hapa. Kwa hiyo karibu sasa uwe huru kutueleza yale yote ambayo tunatamani kuyafahamu. Lengo ni moja, tunatamani watu wanaotufuatilia, kuna wengine vijana, kuna wengine wa mabinti wanatamani kuwa wachungaji siku moja. Kwa hiyo tunapowaletea vipindi kama hivi, tunakuwa tunaamini kuna mtu mmoja vinamtia moyo, hata kama alisikiaga wito na akaamua kuuzima, kwa anapoona mazungumzo ya mtumishi wa Mungu mwingine aliyefanikiwa, alianza chini, basi kuna kitu kinajengeka. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuyajua hayo. Moja kwa moja tunatamani sasa kufahamu kanisa mahali hapa lilipo mpaka sasa hivi, kwanza lina muda gani?
Amen. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kufunga safari kutoka mbali na kuja mpaka hapa kwetu kuongea pamoja nasi. Mungu awabariki sana. Na mimi binafsi pamoja na washirika wa hapa Ebeneza Mission Center tunafuatilia sana TV yenu na tunaguswa na kubarikiwa na matukio na habari ambazo mnauhabarisha umma. Na nikirudi sasa kwenye swali lako la msingi, kanisa letu la Ebeneza Mission Center tunajiita kifupi EMC, ambao nimetangulia kusema kwamba liko chini ya kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Mwaka huu wa 2023 limetimiza sasa miaka 20. Maana yake umri wake sasa ni miaka 20 toka lianzishwe.
Asante na hongera pia. Labda tujue sasa, kabla ya kuja huku, labda mwanzo ulikuwa unaishi wapi? Huduma hii au wito huu ulikukuta ukiwa wapi? Na kwa nini ukaamua kuja huku kiharaka?
Amen. Asante sana kwa swali zuri. Kabla sijaja hapa Kiharaka niliishi eneo moja inaitwa Bunju A, na nikawa mshirika hapo kwa muda wa kutosha, na nikapata malezi ya kiroho pale. Na kumbuka niingia pale mwaka 1996 nikitokea Mwanza ambako ndio nyumbani, na nilikuwa nimeokoka nikiwa mchanga. Nikapata malezi ya kiroho hapo mwaka wa 96, 97, na ilipofika 98 nilikuwa nimeanza kusikia wito wa Mungu katika maisha yangu, na tayari nilikuwa nimeanza kuhubiri mitaani na kupewa vipindi kadha wa kadha kanisani na kuhubiri maeneo mengine pia kupeleka Injili. Lakini ilipofika mwaka wa 98 ndipo sasa ule wito ulidhihirika kwangu mwenyewe, lakini pia na kwa mchungaji aliyekuwa ananilea. Na ndipo sasa kanisa letu lina utaratibu mzuri kwamba mtu anapoitwa anapaswa kwenda chuo cha Biblia ili apate mafunzo ambayo yatamtayarisha kwenda kuanzisha kanisa na kulea watu wa Mungu. Na kwa hiyo mwaka wa 99 nilijiunga na chuo cha Biblia Dodoma, na nikaanza masomo ambayo yalinichukua miaka takriban 4, 99 mpaka 2002 mwezi Novemba ndio nilimaliza ngazi ya diploma, na nikarudi kanisani pale Bunju A, nikatumika chini ya mchungaji. Na ilipofika mwaka wa 2003 ambao ni mwaka tu baadaye, baada ya kuwa nimemaliza masomo ya Biblia, ndipo sasa msukumo wa kuja kuanzisha kanisa hapa Kiharaka ulitokea. Na ni mazingira gani yalipelekea eneo letu hili la Kiharaka by then halikuwa kabisa na kanisa lolote la Kikristo, lakini kulikuwa na watu wanaishi. Na kwa hiyo hakukuwa hata na yale makanisa ya dini wala makanisa ya kiroho hayakuwepo, lakini palikuwa na watu wanaishi. Na naweza kumkumbuka mama mmoja, ni mshirika wa TAG Kinondoni, anaitwa Mama Mtui. Yeye alikuwa anatembelea sana hili eneo na alikuwa na shamba, na mama yule alikuwa na tabia ya kushuhudia na kuwaeleza watu habari za Yesu, na Mungu alimpa neema, kukawa na mwitikio. Sasa alikuwa akiwashuhudia watu anawabeba anawaleta kanisani kwetu pale Bunju A, lakini kwa sababu ya umbali wale watu walishindwa na baadaye hawakuendelea. Ni katika mazingira sasa hayo yenye uhitaji wa namna hiyo ndio ilijikuta imetokea kwamba nimekuja kuanzisha sasa kanisa hapa Kiharaka mwaka wa 2003 mwezi wa pili tarehe 16 ndio rasmi kwa mara ya kwanza tulifanya ibada ya Jumapili hapa. Na toka wakati huo tumeendelea.
Asante. Na kipindi hicho tayari ulikuwa umeshaingia kwenye ndoa?
Hapana, nilikuwa sijaoa. Nilianza huduma nikiwa sijaoa. Nilioa miaka miwili baadaye. Maana yake nilianza 2003 nikiwa peke yangu, 2004 nikiwa peke yangu, na tarehe 26 mwezi wa pili 2005 ndio nilipata neema ya kufunga ndoa na mke wangu mzuri Rosemary, ambaye bila shaka mtamuona baadaye.
Asante sana. Sasa tuanzie hapo. Ulipata wapi ujasiri wa kuja kuanzisha kanisa eneo ambalo wewe mwenyewe unasema halikuwa na makanisa ila watu walikuwa wanaishi? Kwako haikukupa changamoto kwamba naanzaje, itakuwaje? Tuanzie hapo.
Ni kweli changamoto ilikuwa ni kubwa, na niseme tu kwamba nadhani mmekuja, mmetembea, mmeliona hili eneo sasa vile ambavyo linaendelea kujengeka na mji unaendelea kukua. Lakini miaka 20 iliyopita hili eneo halikuwa hivi. Jiografia yake ilivyokuwa ni kwamba kulikuwa na mji mdogo ambao ulikuwa na wenyeji wakazi, na hawa wenyeji lilikuwa ni kabila ambalo asili yake ni kusini, linaitwa Wangindo. Ndio walihamia hapa kidogo kidogo wakaanza makazi. Sasa hao ndio walijikusanya mahali wakatengeneza kamji kao. Sasa Wangindo kwa asilimia kubwa ni Waislamu. Kwa hiyo wakazi wenyeji ambao waliishi hapa kabla watu wengine kuja walikuwa ni hao Wangindo ambao ni Waislamu. Na lile eneo lingine sasa kwa sehemu kubwa ilikuwa ni mashamba ya watu ambayo wale wenye mashamba walikuwa wanajenga vibanda wanaweka wafanyakazi. Kwa hiyo mimi ninapokuja, maana yake jamii ambayo nilikuwa natakiwa niifikie na Injili ilikuwa ni wale Wangindo wenyeji, lakini pia na wale sasa ambao wako kwenye mashamba ya watu. Kwa mazingira yalikuwa katika namna ya mashamba, na mashamba mengi yalikuwa ni mapoli. Ilikuwa si ajabu hiyo njia mmepita, mnakuja mpaka mnafika hapa katikati ya kanisa na barabarani, kukutana na nyani, kukutana na ngedele, kukutana na nguruwe mwitu wakati huo, na wanyama wengine wadogo wadogo ambao sio hatarishi. Lakini palikuwa na watu ambao walistahili kufikiwa. Na mnajua wito wa Mungu kwa mtumishi yeyote ni kuwafikia wasiofikiwa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ambayo ilinisukuma mimi nisiangalie hizo changamoto za kimazingira, na nikaja na nikaanza kuifikia hiyo jamii. Na kwa neema ya Mungu tumefika hapa tulipofika.
Asante mchungaji. Sasa labda bado tuko hapo hapo, labda tunajua unaenda kuanza eneo ni geni, labda kulikuwa na wenyeji au kama ulikuwa hauna wenyeji, pesa za kuanza labda kutafuta uwanja na nini ilikuwaje?
Amen. Kanisa letu la TAG lina utaratibu mzuri sana wa kumwandaa mtumishi. Linamwandaa mtumishi katika namna ambayo atakuwa na uwezo wa kusimama katika mazingira yoyote, na hasa kama yeye mwenyewe pia atakuwa na ule wito wa Mungu kweli. Na mimi miongoni mwa vitu ambavyo napenda kulishukuru sana kanisa langu ni huo msingi katika kuandaa watumishi. Kwa nilipoitwa, yale malezi ambayo niliyapata kanisani, kwa sababu pia nilikaa kanisani na kanisa letu halikuwa kubwa, lilikuwa ndio linaanza. Niliona mchungaji ambaye ametoka mikoa mingine kabisa na amekuja kwenye ile jamii, nikaona anavyoanza kupambana mpaka anapata kiwanja, mpaka tunaanza ujenzi wa kanisa. Na ninakumbuka mimi nikiondoka pale, kanisa letu lilikuwa halijakamilika kwa maana ya ujenzi wake. Kwa hiyo ile ulikuwa ni msingi mzuri wa kunionyesha mimi namna ambavyo watumishi wa Mungu wanasimama. Lakini kitu cha pili, nashukuru sana pia kwa ajili ya yale masomo ya chuo cha Biblia. Kwa sababu kule pia nilifundishwa stadi za utumishi, kumtegemea Mungu, maombi na kuwa na maono. Kwa hiyo ukichanganya hivyo vitu viwili vilinisaidia sana mimi kuja kusimama hapa. Na swali lako ni kwamba pesa unapata wapi? Nilisimama katika hali ya kumtegemea Mungu kwa viwango vikubwa, kwa maombi pamoja na kufunga. Na hiyo njia sasa nimfanya Mungu aanze kugusa watu kutoka sehemu mbalimbali ambao walifanyika baraka sana kwenye kazi hii. Kwa mfano, nakumbuka wakati tunaanza kanisa tulianza na mkutano wa Injili ambao tulianza tarehe 12 Februari tukamaliza tarehe 16 Februari huo mwaka wa 2003. Sasa muujiza wa kwanza ambao Mungu aliufanya kama jawabu la maombi yale ambayo nilikuwa naomba nikija hapa, ile siku ya mwisho ya mkutano, ambayo ile siku ya Jumapili asubuhi tulipaswa kufanya ibada. Tulifanya ibada kwenye kiwanja cha kuazima ambacho yule mtu mwenye nacho alikuwa anakusudia baadaye aje atuuzie, na wakati ule alikuwa ametaka tumpe 400,000 na zilikuwa ni nyingi, ila tu uzuri naye alishikwa na Mungu akawa radhi kuturuhusu tujenge banda la muda na tuanze ibada. Tulijenga kanisa la makuti pale juu pamoja na chini, na tukafanya ibada ya kwanza tarehe 16 mwezi wa pili 2003. Sasa ile mchana tulirudi kwenye uwanja wa mkutano. Tukiwa kwenye uwanja wa mkutano, hapa tulipo pana barabara mmeona hiyo, ule upande wa pili pana mji. Huyo mwenye mji Ameokoka. Hiyo siku jioni alikuja kutembelea shamba lake na kuwaletea huduma wale vijana walikuwa pale shambani. Na ndio akasikia sasa kwamba kuna watu wamekuja kuhubiri, wameleta habari za Yesu, lakini pia wamekuja kuanzisha kanisa. Kwa kuwa alikuwa mtu wa Mungu, na ukijumlisha na yale maombi tulikuwa tumeomba, huyo mtu aliguswa. Alikuwa na eneo kubwa hapa. Kwa hiyo akawa tayari kusema wale watu waitwe, na mimi niko tayari nitoe kipande cha ardhi, basi hao watu waanzishe kanisa lao hapa. Kwa hiyo muujiza wa kwanza ambao Mungu alitutendea ni huo. Tukaja tukaona eneo na tukamshukuru Mungu. Kwa hiyo badala ya kuendelea kula ambako tulikuwa tumejenga na tunauziwa, tulihamisha sasa lile banda letu tukalileta hapa, na ndipo tukaanza rasmi huduma hapa toka wakati huo.
Kwa hiyo ile eneo ambalo tuko hapa mlipewa bure.
Tulipewa bure kabisa, hatukulipa chochote. Yeah.
Sasa hongera. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Pastor, wito unaambatana na miujiza pia?
Kabisa kabisa kabisa. Na miujiza ndio ambayo inauthibitisha wito.
Sasa turudi kwenye huduma ambayo sasa tayari ikawa iko ndani yako na umeshapata eneo. Hapo changamoto ilikuwaje? Uliendelea na mikutano na ulipoanza ulikuwa na washirika wangapi?
Amen. Tulipoanza huduma sasa, tumeshapata kiwanja, tumeshafanya mkutano. Ule mkutano ulituletea matunda ya waongofu wapya 15 ambao ndio tulianza nao. Na changamoto wakati wa mwanzo zilikuwa kubwa sana, kwa sababu unaanza na watu ambao ndio wameipokea imani, hawajui chochote kabisa kinachohusiana na wokovu. Naweza kukumbuka vizuri kwamba siku zile za kwanza nilikuwa sijaoa, kwa hiyo nilikuwa mwenyewe. Nililazimika ili tufanye ibada na iwe ni namna ya kuwafundisha wale washirika, kwanza nifungue ibada mwenyewe kwa maombi, niimbishe mwenyewe, nipige ngoma mwenyewe, maana pia mimi ni mtu wa muziki kidogo. Ibada bila beat haiendi, na kama ni kuhubiri ama kufundisha, nifundishe mwenyewe. Kwa hiyo tulienda kwa namna hiyo, kwa sababu wale watu hawakuwa kabisa wametokea kwenye background ya makanisa ya kiroho ambayo vitu hivi vinajulikana. Lakini Mungu aliniwezesha nikaendelea kufanya, nao wakaendelea kujifunza, wakaendelea kujifunza, na baada ya muda wako ambao walishika na wakaanza kunisaidia sasa katika baadhi ya maeneo. Na changamoto nyingine wakati wa mwanzo ni kwamba hawa watu wanaokuja kama waongofu wapya wengine huwa hawaendelei. Kwa hiyo mnaanza na watu 15, lakini katika mwendo wanapungua, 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 wanapungua. Kwa ile ilikuwa inatutishia na ilikuwa inaleta usumbufu, lakini tulisimama imara na Mungu alitutia nguvu. Na tuliendelea katika mazingira hayo, na baadaye Mungu aliendelea sasa kuleta watu kidogo kidogo. Na niseme tu kwamba changamoto nyingine kubwa kabisa, kwa sababu ya mazingira ya eneo letu sasa, kama nilivyokuambia kwamba karibu 90% lilikuwa ni mashamba, ni 10% tu ambayo ndio kalikuwa kamji kadogo kenye wakazi wachache, ambako ndio kalikuwa kamejengeka, tena ni Waislamu. Kwa hiyo kanisa letu lilichelewa sana kupata washirika. Naweza kusema miaka kama 10 ya mwanzo ilikuwa ni miaka migumu sana, kwa sababu unamshuhudia huyo mtu aliye kwenye site anaokoka, unaanza kumfundisha, unaanza kumlea, anafika mahali anaelewa, anasimama na anaanza kutoa mchango kwenye huduma. Lakini anapoanza kutoa tu mchango kwenye huduma na wewe mchungaji unafurahia, kinatokea kitu kimojawapo kati ya hivi: ama wanashindwana na bosi wake kwa analazimika kuondoka, ama yeye mwenyewe anapata kazi nyingine mahali pazuri zaidi, analazimika kuondoka. Kwa hiyo unapata kazi tena ya kuanza kutafuta wengine, na sasa kuwapata wengine wa train wafike kwenye kiwango inachukua muda.
Sawa, asante sana mtazamaji. Bado tuko na mchungaji hapa na tutamalizia maongezi kidogo, alafu tutaenda break. Tukirudi tunakuja kuendelea tena hapo hapo. Sasa mchungaji, tuendelee. Wakati hizo huduma zinaendelea na umesema umekuja kuoa mwaka 2005, labda utusaidie kidogo hapo, utupeleke kidogo maono au wito uliokuwa nao Mke uliyekuja kumpata ameyapush kwa kiasi gani?
Amen. Nasimama kumshukuru Mungu leo na kwa wema wake na rehema zake na kwa namna ambavyo huwa anatufahamu hata wakati mwingine kabla hatujawa vile ambavyo pengine tunastahili kuwa. Mke ambaye nilimpata na ambaye ninaye sasa amefanyika kwa baraka sana kwenye maono haya. Na naweza kukiri kwamba kusimama kwangu hapa leo baada ya miaka 20 ana mchango mkubwa sana. Nimezungumza nikasema miaka yetu 10 ya kwanza haikuwa rahisi. Na haikuwa rahisi sio tu kwetu, lakini hata kwa marafiki, hata kwa wachungaji wengine, hata kwa viongozi. Kitendo cha sisi kuwa huku katika mazingira hayo walikuwa wanatuonea huruma sana. Kuna mchungaji mmoja mnamfahamu anaitwa Titus Mkama, ni mchungaji wa kanisa letu la Ilala. Alipita hii njia yetu akanikuta na kanisa ketu ka kwanza mtakaona, akienda shambani kwa mshirika wake. Alipoona kile kibanda kimeandikwa TAG, alifuatilia akasema kule kuna mchungaji nani? Baadaye akagundua kwamba niko mimi, na wakati ule nilikuwa kijana zaidi. Kuna wakati tulikutana naye akaniuliza, wewe kijana uliwakosea nini wachungaji wako? Nikasema, baba, mimi sikukosea. Akasema, kwa nini walikupeleka polini kule? Nikamwambia tu kwamba baba, kule kulikuwa na watu ambao na walikuwa wanahitaji kufikiwa. Kwa unaweza kuona kwamba mazingira yale yalikuwa ni magumu kiasi kwamba kama ningekuja kupata mke ambaye hana wito wa Mungu, labda ningekuwa niliondoka na pengine kazi labda ingeharibika. Lakini alipokuja alinitia nguvu sana. Nakumbuka ilipofika mwaka 2006, viongozi wangu na wakati ule, kwa mfano Askofu Muhicha ambaye ni makamu askofu sasa, alikuwa ni askofu wetu wa jimbo. Kuna wakati walinitembelea hapa wakiwa na mwangalizi wangu pamoja na katibu wa section. Waliponikuta kwenye mazingira, nadhani nao walipata mguso. Kwa sababu kilichofuata baadaye nilipewa barua ya uhamisho kutoka hapa na niende nikachunge kanisa lingine ambalo lilikuwa mjini tu. Na ni katika mazingira hayo sasa ambayo nilimwona huyu mke ni wa muhimu sana kwenye huduma hii na maono hayo. Wakati nimepokea ile barua nimesisimuka sana kwamba naenda mahali ambapo pana kanisa lina jengo, mimi sikuwa na jengo. Kanisa lina washirika, lile kanisa lilikuwa limeanzishwa lina miaka mingi, angalau lina msimamo. Sasa kuliko haya mahangaiko mimi nahangaika nayo hapa, niliona mimi ile ni Mungu amekuja mwenyewe. Nilipomshirikisha nikitegemea kwamba atashangilia, atafurahi. Na wakati tulikuwa tunaishi Bunju A, kwa hiyo tunakuja huku, na safari ya kuja huku maana yake amutumie baiskeli, amutumie miguu. Na baiskeli sasa wakati mwingine inatuchosha, tunaona bora tutembee. Sasa pale nilikuwa na uwezo wa kupanda tu gari kutoka pale nilipokuwa naishi na kwenye hilo kanisa na nikarudi. Kwa hiyo ilikuwa kidogo nafuu. Sasa ninapomshirikisha mke wangu kwamba tumehamishwa, hakufurahia, alinyamaza kimya. Baadaye akaniambia, mchungaji, mimi nadhani ni nzuri sana tungechunga kanisa ambalo tumelianzisha sisi wenyewe. Ni nzuri sana hiyo kuliko kwenda kuchunga kanisa lingine. Nikamshangaa sana, lakini nikakubali, tukaenda. Na Mungu alivyo mwema, katika mazingira ambayo hatukuyajua ule uhamisho ulikuja ukatenguliwa. Na tukamshukuru Mungu, tukaendelea kushikamana naye. Na alipokuja nguvu ya huduma iliongezeka, kwa sababu kuna huduma zingine nilikuwa siwezi kuzifanya vizuri nikiwa peke yangu. Kwa mfano kutembelea washirika, kuhudumia washirika wanawake. Lakini alipokuja alifanyika kuwa kiungo kizuri sana na kikapush yale maono kwenda mbele. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa baraka sana.
Asante Pastor, tutarudi hapo. Mimi napenda kwa sababu nimekuambia kuna vijana wanakutazama pia, na imekuwa changamoto sana kwenye upande wa kupata mke mwema. Mtazamaji, tutarudi, tunaenda breki, tutakuja kuendelea na mchungaji hapa.
Elima Dry Cleaner Ni wataalamu waliobobea kwa miaka mingi katika kufua nguo kwa kutumia mitambo ya kisasa ya kuondoa madoa yote sugu yanayosumbua watu wengi kwa sasa. Na hii ni kuzifanya nguo zako zing'are na kuwa katika mwonekano unaopendeza. Elima Dry Cleaner ni suluhisho lako, kwani inawahudumia wateja wa aina zote wenye kipato kikubwa na kidogo. Elima Dry Cleaner ni wepesi na huduma zao ni bora kabisa. Wapo tayari kukufuata popote ulipo na kazi yao utaipata kwa wakati muafaka.
Wow! Asante sana. Elima Dry Cleaners mko vizuri sana. Hapa mmenipata.
Wapo makini na kazi zao na si wasumbufu. Wanafua nguo zote zikiwemo suti, shela, majins, mashuka, mapazia, nguo zenye madoadoa yaliyoshindikana. Pia inatoa huduma za usafi majumbani, yani kutengeneza bustani, kusafisha kapeti na sofa. Pia Elima Dry Cleaner wapo Kijitonyama Makumbusho, mtaa wa Senegal, mkabala na Bahari Motors. Wapo Masaki Chole Road, karibu na Nabaki Africa and Travel Partner. Wapo pia Namanga karibu na Traffic Light. Kwa mawasiliano zaidi ni 0687 08 0044 au 0755 87 31 55. Wote mnakaribishwa.